Tumaini langu umzima bukheri wa afya kabisa. Tupo hapa Jangwani, Dar es Salaam, ambapo ni makao makuu ya klabu ya wananchi, ikiwa ni siku maalum kabisa, siku ambayo inaonyesha namna gani uchaguzi wa kiti cha rais wa Yanga ukiwa umepamba moto. Hapa ni eneo la tukio ambalo yametajwa majina mengi sana, majina makubwa ya viongozi ambao wanawania ama wanagombea nafasi ya urais wakiwa hapa leo watakuwepo kurudisha fomu zao. Miongoni mwa majina hayo ni Engineer Hersi Said ambaye anatajwa pia kuweza kutua muda mchache ujao. Yeye atarudisha fomu hapa, japo si jina rasmi ama taarifa rasmi kabisa, lakini zipo fununu ambazo zinazungumza haya. Mpenja TV tupo hapa Jangwani kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea. Hivi ndivyo hali ilivyo, watu wamejitokeza kwelikweli, wanayanga wanatamani kuwa na rais kwelikweli, wanajionyesha kwamba wanahitaji uongozi uliokuwa imara. Karibu sana, naitwa Alwatan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV, karibu uwaone wananchi wanavyokuwa na shauku kuweza kutazama namna gani nafasi ya urais anashika mtu ambaye yuko madhubuti kweli kweli. Karibu. Ndio, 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 ndio. Ehe. Kaka, tuzungumze kwanza, mambo vipi?
Sawa, inakuwaje?
Kwema.
Wema.
Niambie kilichokuleta hapa kipi hasa?
Hapa tumekuja kumsapoti kwenye
Ya urais.
nafasi ya urais.
Safari hii wana Yanga mnamtaka rais wa namna gani?
Tunamtaka rais ambaye ataifanya timu yetu Yanga iwe kubwa, Yanga ijulikane kimataifa, Yanga iwe kama Yanga, iwe Yanga kimataifa, iwe Yanga ya mfano.
Ndio. Unatamani kuona nini chini ya rais huyo akishapewa madaraka? Kipi hasa aanze nacho akifanye?
Ni vitu vingi sana. Ambako wana uwanja sawa, klabu ya bora, tuchukue wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa ambao wakija Yanga wataifanya timu hiyo Yanga kimataifa, Yanga ifanye vizuri kimataifa, Yanga iwe kubwa kimataifa.
Nikushukuru ndugu yangu.
Tunashukuru kama tukipata rais ambaye mzuri, tunashukuru kwa sababu atufanya mambo mengi. Yanga iwe ya kisasa, iwe Yanga mfano kwa wengine wale wapate Yanga iigwe na wengine na timu zingine.
Yanga imeanzisha mfumo huu mpya wa kuwa na rais wa klabu anakwenda kupatikana hapa. Una ujumbe wote kwa vilabu vingine ambavyo havina nafasi hii ya rais?
Ni ujumbe mzuri nao wapate kuiga, sababu kizuri kinaigwa. Wanao vilabu vingine wapate mfumo wa Yanga na mfano wa Yanga, waipate kuiga mfumo wetu. Na kuiga waga watu wasema kibaya kivi kinaigwa kitu kizuri.
Mimi nikushukuru bwana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Hamisi.
Abdalla, nikushukuru, nikutakie sherehe njema hapa.
Asante.
Sasa kiongozi, naomba nikuvute pembeni tuongee kidogo, tuongee kidogo. Huko nikiwa na Asha Kabuga. Wema, habari yako?
Kwema ndugu yangu, salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jumanne Kawili Kadusi.
Jumanne, kilichokuleta hapa ni kipi?
Na
Kilichokuleta hapa Jangwani,
mimi kilichonileta hapa, mimi ni mwanachama wa Umoja Tandale kwa Mtogole. Tumekuja ajili ya kupeleka fomu ajili ya injinia.
Engineer Hersi, wewe ndio mtu ambaye unamsubiri hapa.
Engineer ndio mtu tunayemsubiri hapa na kupeleka fomu yake kwa kurudisha.
Safari hii Yanga imekuja na mfumo huu mpya wa kuwa na rais wa klabu. Mnatamani rais huyu awe wa namna gani?
Mimi tunatamani sana mfumo huu uliokuja mpya, na tunatamani sana mfumo uwe kwa mwendelevu na sio unaoishia katikati. Kwa hiyo rais huyu inatakiwa kwamba aongoze klabu yetu vizuri, ili sisi kama wanahamasa inatushawishi timu inapofanya vizuri, na ndio hamasa huwa inakuja vizuri sana. Na kutokana kama timu inapocheza vibaya, sisi wanahamasa huwa na sisi mioyo yetu inanyong'onyea sana. Kwa hiyo timu inaposhinda, na ndipo na sisi tunapozidi kuleta hamasa kubwa sana katika ushabiki wa safari katika timu zetu. Huwa tunasafiri na timu. Tunaposafiri na timu, timu inapopata ushindi ndio furaha kwetu sisi. Kwa sababu huwa tukirudi kama timu imefungwa huwa tunanyong'onyea sana na kuzomewa sana.
Unatamani rais akishachaguliwa na nyinyi wenyewe wananchi aanzie sehemu gani? Sehemu gani unatamani ianze rais huyu aweze kufanya jambo kubwa kwenye sehemu hiyo hiyo ya kwanza kabisa?
Sehemu ya kwanza tunataka aboreshe matawi yote ya wanachama wa umoja wa Yanga. Pili, pamoja na timu iweze kuboreshwa vizuri na isitoshe wanachama wawafikia viongozi hawa na kuwatembelea, ili anapokuwa anatembelea viongozi na ndipo kuwa tunapata wanachama wengi sana katika nchini kwetu Tanzania.
Jambo lingine,
Jambo lingine ni kwamba tunahusiana kwamba viongozi wawe na mshikamano kama vile tawi letu la Umoja Tandale kwa Mtogole, tunakuwa na umoja vizuri sana, na ndipo tutakapofanikisha katika maisha yetu, katika maisha ya kimchezo.
Yanga inakwenda kuwa na rais, klabu ya kwanza inayokuwa na rais rasmi ambaye mnakwenda kumchagua nyinyi wenyewe. Una ushauri gani kwa vilabu vingine ambavyo havina nafasi ya urais?
Sisi ni tunategemea kwamba rais tutakayemchagua na aweza kuwa imara na madhubuti katika uongozi wetu wa klabu ya Yanga pamoja na matawi, na ndio furaha yetu kubwa sana.
Vilabu vingine havina marais kama hivi ambavyo nyinyi mnaenda kuwa navyo. Unawaambia nini hao wenye vilabu vingine ambavyo tofauti na Yanga? Wawe na rais ama waachane nayo nafasi hii?
Na hao wanataka kwamba tunawaombea waingie katika mfumo wa kwetu sisi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo nao wajifunze kutokana kwetu sisi. Najua sisi ni kipaumbele, ni watu wa kwanza, kwa hiyo na sisi wao ni watu wa kwanza. Kwa hiyo natumaini na wapinzani watatuiga sisi.
Nikushukuru sana.
Ndiyo, asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Hizi ni shangwe, nderemo na vifijo vinavyofanyika hapa Jangwani, ikiwa tu bado tunasubiri viongozi ambao wamechukua fomu waweze kurejesha fomu zao, lakini wapo mashabiki kadhaa ambao wana mapenzi kwelikweli na Yanga Afrika, wanahitaji kuona nini wao. Hiki ndicho ambacho wamekizungumza. Wengine wamezungumza kuhusu matawi, wanahitaji matawi yaboreshwe. Wengine wanataka tu uongozi bora, usajili bora, ndio kitu ambacho wanatamani kukisikia wakati wote. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, tupo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea, ikiwa viongozi ambao wanatajwa kurejesha fomu hapa, majina ni makubwa kwelikweli, akiwemo Engineer Hersi Said, wengi pia wakiwa wanasubiri kuona kipi kitachoendelea, lakini taarifa si rasmi sana zilizorasimishwa kwamba ni nani na nani watakuja hapa. Zipo taarifa kuwa pia makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela atakuwepo hapa. Atakuwepo kufanya jambo gani? Tusubiri hapa. Kaa na sisi Mpenja TV, utafahamu kile ambacho kinaendelea. Mwenzangu ni Asha Kabuga, endelea kuenjoy burudani hapa Jangwani.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.